Aliyekuwa mwema ana asili gani katika moyo wake? Ana akhlaki na tabia gani mwanamke katika moyo wake? Inda faqri zawjiha, inda faqri zawjiha. Ukitaka kujua mwanamke mwema ni pale ambapo mumewe kaanza kupata mitihani ya maisha. Wako wanawake wangapi wanaolewa, maisha ya mume wake mazuri, wanakula raha, wanastarehe, wanasafiri, wanakwenda huku na huku, ananuliwa anachokipata, ananuliwa anachokitaka. Lakini tu pale ambapo mume mitihani Allah kamuonjesha, basi moja kwa moja mwanamke yule utaona anaanza kupata dhiki. Inda faqri zawjiha, mume anapoteleza kidogo katika maisha, utaona mwanamke anakuwa mjeuri. Mwanamke hamsikilizi mume wake. Mwanamke anaweza akatoka nyumbani bila ruhusa ya mume wake. Ana haja gani tena mwanamume huyo ambaye yeye anamuona hana thamani? Hawezi akamuomba ruhusa. Hajui laana ya Allah, laana ya malaika juu ya mwanamke ambaye hashukuru neema juu ya mume wake. Rawa al-Imamu an-Nasai wal-Hakim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As wa huwa hadithun hasan. Mtume anasema inna Allah azza wa jalla la yanzuru ila imra'atin la tashkuru zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah hamtazami mwanamke jicho la rehma, jicho la rehma. Mwanamke gani huyu? Ni yule ambaye hamshukuru mume wake kwa neema ambayo mume alikuwa nayo alimneemesha mke wake. Kila mume anapokwenda mbio, mwanamke hashukuru. Ndio umma ulivyo umeoza huu. Kina mama wengine hawajui masaib na tabu wanazokutana nazo waume zao. Mume atoka nyumbani, kama hana uchamungu atakwenda kuiba, atadhalilika, ataomba, atahangaika ili mkewe aweze kula na watoto. Lakini mwanamke ambaye hatosheki, hatosheki, anataka tu kila anachohangaika mwanamume, yeye anaona hakimtoshi, anaangalia neema za wengine, anazipima na za kwake. Nyumba hii itapata vipi baraka? Allah atafungua vipi hali ya wanawake wakiwa sampuli hii? Wanawake wa salafiyati waliopita, mwanamume anapoondoka ndani ya nyumba, mwanamke anamshika shati na kanzu yake, anaambia ya fulani ittaqillaha fina, ewe mume wangu mche Allah, muogope sana Allah. Tunaweza tukalala njaa, matumbo yetu yanaweza yakahimili njaa, lakini wallahi hawezi akasubiri shida na adhabu ya moto wa Jahannam. Hawa ndio wanawake ambao Allah ananing'iniza baraka katika majumba. Lakini sifa ya mwanamke utamjua vipi? Mwanamke halisia, mwanamke aliyelelewa katika malezi ya Qur'ani na Sunna, inda faqri zawjiha, wakati mume anapata misukosuko ya maisha,